Swala lingine ambalo nataka nilikemee hapa, wakati nakuja hapa kuna wananchi nimewasikia bado wanatajataja mambo ya ukabila. Nimewasikia. Nilivyokuja nilikemea, na narudia tena hapa kukemea. Nilisikia na nilikanikaa kichwani habari za Usukuma, habari za Ukuria, habari za Ujita. Sisi ni Watanzania na sisi ni wamoja, tunazungumza lugha moja. Yoyote yule atakayeleta ukabila, siku ile nilitoa namba yangu na leo nitaitoa hapa, huyo mniambie ni fulani bin fulani, niwahakikishieni tutamnyakua mapema mno. Huu wimbo sisi hatuwezi kuuimba katika wilaya ya Musoma. Sisi wimbo pekee tunaotaka kuuimba hapa ni wimbo wa maendeleo, na ndio hichi mnachokifanya. Tunazungumza nini? Maendeleo. Hilo ndio jambo la kimkakati. Lakini swala hili la kiusalama, baada ya hapa, mwenyekiti, nataka wenye vitu wa vitongoji wote nipate mawasiliano yao. Liko jambo nataka tuliseme. Mwenyekiti wa ni kata nzima, lakini kwa kuanzia hapa Katario. Lakini swali langu ni dogo, wana Katario, tumekwama wapi? Mbona vijiji vingine wamefanikiwa kuanzisha ulinzi shirikishi? Kwa nini hapa tusiwe na vikundi vya ulinzi shirikishi? Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, mimi nataka kikundi cha ulinzi shirikishi hapa Katario. Na hili sio mjadala wala sio ombi, haya ni maelekezo kwamba tunaenda kuunda kikundi cha ulinzi shirikishi. Yaani haya nimetoa maagizo na ambayo utekelezaji wake natoa wiki 2. Hivyo kikundi kiundwe, kifanye doria kwa kata nzima kwa kuanzia hapa Katario. Kwa hiyo kikundi cha ulinzi shirikishi hichi ni muhimu, wala sio mjadala. Ndani ya wiki 2 nipate hiyo taarifa ya kwamba kikundi kimeundwa na wana kikundi ni wakina nani. Hili ni jambo la msingi, jambo la kimkakati.